Info Channel. Subscribe now.
Oi, poa, haina noma. Karibu sana kwenye Gangana Info Channel exclusive nyingine na mwamba mtu mbadi legend Q Chillah Savimbi. Sasa hivi ngoma yake ya Sakus na lakini nilikuwa nimepitia hivi kwenye YouTube account yako, kumbe ni mwaka mzima, at least kila baada ya miezi 3, miezi 2 Chillah anaachia ngoma, Chillah anaachia ngoma tu. Na bado kuna watu wengine ambao tunaweza kusema wanajiuliza Chillah yuko wapi, lakini mtu kwenye YouTube kule tunaona tu madude hayo. Nini ambacho kinatokea kwa sasa hivi?
Mungu yuko na sisi siku zote na ana mipango mizuri na sisi. Tangia mwezi wa 8 nimekuwa busy hapa MJ Record. Asante kwa Master J, asante kwa Winko Marco Charlie, asante kwa Daxo, asante kwa Beef kwa kushirikiana na kaka zangu wengine chini ya mti. Wakasema Chillah, itakuwa sio vizuri tukija na ngoma moja moja. Ni muda mrefu, watu wamekumiss, watu wana hamu na muziki mzuri. Sisi tunakuamini, tunapenda kufanya kazi na wewe, kukupa nafasi tufanye kazi. Kwa hiyo walipendelea tuanze na album, na wakati na rekodi nilikuwa slow kidogo, kwa sababu unapotoka kwenye mambo mengi you need highly focus and concentration. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wameweza kufanikisha kunituliza kwamba bwana, we need an album. Saa 3 wewe hapa ofisini, usiku saa 6, saa 7, saa 8 ikiwa asubuhi utarudi. Hii ni kazi, kama sisi tunakaa na wewe utakaa. Nashukuru tuna ngoma kama 30, lakini nataka zifikie 50, tuchuje tupate 15. Kwa hiyo ngoma pekee ambayo itakuwa kwenye album ni Uwapende Sana na Bimbilika. Hizi ngoma nyingine, huu ni mwezi wa 12, tunatoka kwenye mambo mengi sana. Tunatoka kwenye COVID-19, tumekaa lockdown, hamna kazi, hamna shows kwa wasanii wa Bongo Flava, na ndio kazi, ndio ajira. Hata ile michongo midogo dogo kwa wale walioyumba pia hakuna. Kwa hiyo nikasema tumezika, tumefanya uchaguzi, hizi zote ni kazi za kitaifa na mimi ni mzalendo, nimezipa nafasi. Nashukuru Bimbilika imeenda vizuri, imepokelewa Matrace, Manamibia, Nairobi, wapi, napata connections nyingi na more featurings in my album. Lakini yote hii ni kwa sababu ya nguvu na mipango ya Allah.
Ba amezungumzia Bimbilika, ngoma fulani hivi mapenzi, kumbembeleza mtoto. Ile mtu anaweza sema ile kwa wapi? Lushoto ama nini? Juu ya milima milima fulani hivi.
Lushoto.
Ile ni Lushoto.
Fanya Lushoto na ilikuwa ni idea ya kakaangu Msafiri kwetu Studios. Ameplay part yake. Mtu hufanya vizuri kwa kile anacholipwa. Kwa hiyo kwa sisi ambapo tulifikia naye kwa ukaribu wetu na vile ambavyo tuna chemistry, amefanya kitu kizuri.
Bado hujawasahau ndugu zako, washikaji zako kwenye ngoma zako ambazo ulikuwa unatoa tangu zamani. Chillah ni mtu wa kurudisha kwa jamii, kuwakumbuka watu, ndio ile uwapende sana hivi.
Yeah. Tunapita hatua kwenye maisha na hatupaswi kusahau wapi tunapita. Kuna vijana wengi sana wamekata tamaa, wanahitaji matumaini. Unapowaambia tazama juu, inua macho yako juu, utaiona nuru. Kuna mtu mmoja kule unamuokoa, unampa matumaini. Kwa hiyo kama kaka ambaye amepitia experience, it's my duty to do this.
Tutaizungumzia safari yako kwenda Tabora, kurudi Tabora, lakini tuzungumzie hii miziki miwili mitatu ambayo imetoka juzi kati. Ni aina fulani ya kama kuna Uafrika Kusini fulani hivi nafikiri. Kwa nini inakuwa style hiyo sasa hivi? Watu wana bang tu.
Mziki unazunguka, na wakati tunaichonga hii barabara ama tunajaribu kuipa identity Bongo Flava, tulijaribu kwa asilimia 100 kwa nyumbani, lakini unapokutana na young blood na young mind uhitaji kupingana na mawazo yao. My brother, humu unatembea humu. Kwa hiyo it's like yeah, unahisi yeah, unatembea. So this is not my official sound, sio official sound ya Tanzania. We have our sound, lakini huu ni mziki ambao umepita sana hapa, na hii ina reflect wapi? Ina reflect kwamba tuwe aware, tuwe wabunifu, kwamba hii bidhaa sasa imetembea kidunia, na ili uwe sehemu ya hii bidhaa sometimes sio mbaya kuswitch. Kwa hiyo mimi nikaona South Africa nimekaa, Botswana nimekaa, nazifahamu hizi lugha mbili, na kila ninavyozidi kukaa nazisahau hizi lugha kwa sababu sina mtu wa kunifanyia practical au kuzungumza naye. Music is practical. Lugha ni practical, Kiswahili ni practical, unavyozidi kukizoea ndo unakijua. So what I did was very simple, nikasema niweke ubunifu wangu mimi Ili wale wa kule nao waweze kushangazwa, kwa sababu ni chao, hakiwezi kuwashangaza kama hujafanya kitu cha ziada. Kwa hiyo kwa kuwa nina watu Saudi, nina watu India, nina watu Congo, ni muda sasa wa kutokea nyuma ya mipaka kuingia ndani ya nchi.
Ile India pia unajua Kihindi ama ilikuwa ni ujanja ujanja tu Mumbai ikatoka pale?
India ni ngoma ambayo ameniandikia mke wangu. Mke wangu anaitwa Bi Zuhrat, na yeye amefanya kazi kwenye kasino za Wahindi. Kwa hiyo anajua Kihindi, ameenda India, ameenda Pakistan. Kwa hiyo wakati mwingine anawasiliana na rafiki zake kwa ile lugha. Kwa hiyo nilivyomsikilizisha ile beat nikamwambia kuna usikia kuna uwindi ndani eh. Nikamwambia nataka uimbe wewe na nifanye. Kwa hiyo ile chorus kaimba yeye na mimi nimefanya ile.
Safi sana. Tumalize ile kubwa zaidi la kuelekea Tabora. Watu tunasikia Q Chillah anasema narudi home Tabora Tabora, lakini mwanzo tulisikia Q Chillah ni mtu wa Muheza. Hii pana uhusiano gani Tabora na Muheza hapo?
Swali zuri sana ndugu mtangazaji. Mimi wana bro ni mtu wa Tanga kwa mama na mtu wa Tabora kwa baba, maana Mnyamwezi na Mbondei. Lakini nilibei sana Tanga kwa sababu ni karibu, labda malezi, nimelelewa sana upande wa mama. Na baba zangu waliponichukua nilikuwa tayari mkubwa, nimetokea Botswana, nikuja kumzika marehemu mama yangu hapa, ndio baba akanichukua.
Ah, kwa hiyo maisha ya utoto ilikuwa Botswana huko.
Yeah. Kwa hiyo kuna kitu kimoja ambacho nilikigundua. Nina show na kuna ngoma ambayo imeingia tuzo America, mji gani huu? Hollywood, na wanaoandaa hizi tuzo ni mmoja ya watu ambao wanafanya kazi na American Idols, na ana manage Mtanzania ambaye anafanya vizuri sana nje ya Tanzania. Huyu ni msanii wa YouTube, sio msanii wa mainstream nyingine. Lakini tazama wenzetu au wadogo zangu walivyokuwa wabunifu. Aliwasiliana na hawa watu 2 years ago na ngoma yake ilipendwa kwa sababu kwenye album ambayo amefanya nyimbo 16, hii ni nyimbo pekee ambayo imeingia kwenye tuzo ya IST, International Songwriter. Kwa hiyo ni Mtanzania pekee kwenye kundi la Afrika pekee walioingia, lakini wote ni wazungu na ni wakubwa. Na nyimbo ikaanza kurotate, ikawa inapigwa kwenye radio za Marekani, vituo vikubwa, na baadhi ya wasanii actors wa Hollywood wakawa wanajirekodi ile ngoma. Kwa hiyo nilipopigiwa simu asubuhi na yeye akaniambia, bwana, tumeingia kwenye tuzo lakini wanahitaji watu wote waende, kwa maana kuna tour ya mwaka mzima. Kwa hiyo nililazimika kufuata passport yangu. Passport yangu naipata wapi? Naipata kwa babu yangu.
Ukumbushe hapo ni ngoma gani hiyo?
Hii ngoma msanii anaitwa Hilary Mo. Ngoma inaitwa Tikila. Aha, wamfuatilie huyu msanii, waingie kwenye albamu yake, watagundua hiyo ngoma. Amefanya na mimi ndio ngoma, ndio collab pekee kwenye hiyo album. Kwa hiyo ni wakati nimeenda kwa babu kutafuta, nimpigia kwanza baba. Nikamwambia bwana mzee, bwana samahani na kusumbua usiku, nahitaji cheti changu cha kuzaliwa. Akaniambia cheti kiko kwa babu yako, tukutane kwa babu yako kesho. Kwa hiyo tulivyokutana, kila wakitafuta, mzee mtu mzima sana, miaka 80 babu yangu, kila wakitafuta kuulizana imeshindikana. Wakati natoka msikitini wao wanatafuta, wakaniambia bana Abu, kuna karatasi nyingine inaweza kukusaidia mbadala, ile tumeikosa. Kwa hiyo nikawa depressed kwamba nitakwama. Ikabidi nirudi nikachukue msikitini, na pale sio mbali. Nikaenda kuchukua. Wakati naichukua ilikuwa siku ya Ijumaa. Naanza kuisoma, imeandikwa muktasari mfupi wa familia ya mzee Katwila Ilula Chilula. Nikasema nashukuru. Kwa hiyo wao walidhani kwamba immigration wakisoma ile au watu wa NIDA wakisoma ile wataweza kupata majibu yote kwamba huyu ni Mtanzania katoka Tabora kwenye kabila la Wabunju na Wasongezi, ni Mnyamwezi. Nilivyoendelea kusoma zile peji ziko nne, peji ya mwisho katikati inasema historia fupi ya mzee Katwila Ilula Chilumba. Pale ndo nilipojigundua wapi nilikuwa napishana na hii dunia. Kwa maana historia yake inasema kwamba alikuwa ni mzee wa makamu mwenye asili ya utawala na uongozi, Ambaye alikuwa mnyenyekevu, mwenye upendo na hekima, aliyekuwa anaijua dini na Quran, lakini alikuwa anajua sana tiba ya asili.
Huyu ni mtawa ama uchifu fulani?
Chief ameupata vipi uchifu? Uchifu umekuja baada ya chifu wa Kinyamwezi kusumbuliwa sana kwenye ardhi yake akiwa kama mfalme. Simba walikuwa wajulikana, walikuwa wanavuka, wanaruka, wanachukua watoto, wazazi wakienda nani, wanakuja sasa njaa ikiwashika, wanakuja sasa mpaka kwenye mazizi huko wanachukua ng'ombe nini. Kwa hiyo yule mzee akaita jopo lake la wanajeshi, askari wake na watu wake wa karibu na machifu, jamani, tumeingiliwa, inaonekana jeshi letu lina udhaifu. Hii ni historia kweli, karatasi ina miaka mingi, ni karatasi ambayo inanuka zamani. Kwa hiyo wakati nasoma napata kinywaji, nashuka taratibu, I'm getting more excited to know where I come from. And huyu mtu ni nani? Nikaja nikagundua yule simba aliyekuwa anasumbua sumbua, yeye ndio alipewa kazi ya kwenda kumalizana naye, na alirudi na kichwa asubuhi na kukiweka kwa mfalme kwa heshima, kwa heshima ya mzee Katwila.
Wewe mwamba aliua simba.
Akatoka kwenye jina la Ilula Chilumba akapewa jina la mzee Katwila na wake, na akapewa eneo ya kaya, ardhi. Huyu ni nani kwako wewe kwa miaka hiyo? Unamweka kwenye daraja gani? Chief?
Kwa daraja hilo bila shaka utampa cheo uchifu sasa. Maana ile kazi kubwa hiyo.
Sasa wakati ninajipa jina la Q Chief nilikuwa sijui kwa nini nimejipa
Ile chifu ya lile Q, alafu chifu ulikuwa hujui kwa nini.
Kwa hiyo swali pekee ambalo babu aliniuliza ni kwamba wakati unajipa lile jina la Q Chief ulikuwa unawaza nini? Nikamwambia nilikuwa mdogo, nilihisi ndio jina pekee ambalo lingeweza kunisuta. Akaniambia unapishana na vitu vingi sana, nenda nyumbani. Kwa hiyo narudi nyumbani tarehe 24 Inferno Club ndani ya Tabora. Nitafika siku 4 kabla kupanda milimani kwa wazee kama ilivyoada, kama nilivyoambiwa. Na hii ni kwa sababu sikwenda nyumbani miaka 14 15. Sio kawaida, huwezi kutoboa. Wachaga wanakwenda kila mwaka. Kwa nini sikwenda miaka yote? Wakati mwingine tunafungwa na vifungo na tunafungwa kimawazo na fikra, lakini nyuma ya vifungo inaweza kawa ni picha inayojionyesha ama picha imejificha. Kwa tafsiri ya haraka haraka, nahitaji kwenda kwa sababu hii ni tour ya kichifu, na hizi show zitapigwa baadhi kwenye Lubega kwa sababu nakwenda kukabidhiwa uchifu. Hiki ni cheo ama dhamana ambayo familia yangu inahisi kwamba Chila, Chila, you were appointed. Hizi tamaduni nyingine unazozitaka sio zako, sio wewe. Ni vema ukaheshimu taratibu. Kwa hiyo ninaomba radhi kwa ndugu zangu wa Tabora, marafiki, mama zangu, kaka zangu, kwa kipindi chote hichi ambacho tumekuwa tukipishana. Ni siku nyingi sijarudi, narudi. Hii ni show ya kichief, ni show kubwa ambayo nitafanya na live band. Nitasindikizwa na baadhi ya wasanii wenzangu ambao kwa namna moja ama nyingine tumepitia hatua tofauti tofauti. Mtu kama Emba Boshen alikuwa jela miaka 4 ndio ametoka. Kama kaka ambaye nilikuwa nakwenda kumtembelea nikasema sio mbaya, nikamwacha nyumbani kipindi cha Christmas, tuna mengi ya kufanya na kuongea, nitakuwa naye.
Mwamba alikuwa micharazo hizo.
Yeah, BOB Boshen, niko na Hussein Rapper, niko na Vansta, niko na Charlie, niko na Beef. Tutabeba studio kwa sababu ya kusaidia at least kipaji kimoja nyumbani Tabora, kwa maana sija give back.
Hiyo move nzuri sana hilo Chila. Chila, hiyo ni move nzuri sana. Lakini tubaki pale kwenye hii kurudi home nini, sometime watu wanarudi home wanasema ende kamshike mkono wa tabibi tu hata kakutemee mate sijui ni nini.
Hilo ndio kubwa ambalo mimi nalitaka.
Sasa sikiliza nikwambie Chila, wengine wanaweza kutafsiri hii matambiko haya na dunia sasa, Chila anaenda kuroga, anaenda kufanyaje hizi mambo hizi?
Nadhani mtu ambaye anafanya shiriki hawezi kusema. Nadhani mpaka anafika hatua ya kusema ni kwamba ninaomba radhi kwa wazee nyumbani, na nyumbani ni nyumbani, hawawezi kuniacha. Mimi nakwenda kuzungumza na bibi yangu, kula naye chakula cha jioni, cha mchana, chai, kukaa mpaka saa 8, muda ambao nilikuwa naupoteza for nothing. I need to know. I need to know.
Endapo ukipewa uchifu alafu yakaja masharti uachane na mambo kidunia itakuwaje?
Mpaka hapa ni wao ndio walifanya niwe hivi na Mwenyezi Mungu. Ni Mungu. Kwa hiyo kuna miko najua. Na nilipooa niliamua kubadilika kwa sababu kila mtu anaomba mwisho mzuri. Kwa hiyo at the end of the day these are just small changes that are coming in my life, na siwezi kufanya hivyo mara moja pa, pa, pa. I want to go slowly. Nataka niende slowly. Ndio maana nikasema tunaanza Tabora tarehe 24, watu wangu wa Kahama tarehe 25, 26 Geita, tunapita Kakola, Biharamulo, tunapita Mwanza, Musoma, Geita, tunarudi Shinyanga, Dodoma, tunakwenda Mara, tunakwenda mbali zaidi kule kama kwa Burundi. Kuna redio moja inaitwa Kwizera. Alafu tunaingia na kwa Ruge Mutahaba. Kwa hiyo nitapata nafasi ya kumtembelea kaka yangu marehemu Ruge Mutahaba kama nitakuwa pale, kwa maana sikubahatika kwenda kuzika, sikuwa kwenye hali nzuri ya kuweza kusustain 4-5 days. Ni msiba, sio harusi, lakini you need to be comfortable. Lakini yuko na dua zetu, dua za Watanzania, tumesahau na tunaendelea.
Kwa hiyo umezungumzia hapo kuwa na uwezo mzuri wa kwenda kukaa, of course si sherehe lakini msiba, ila ilikubidi pia at least ukifika upasiwe na stress hivyo. So ondoka na msafara nini nini, vitu vyote vilikamilishwa.
Sometimes you need to stand as yourself. Usisumbue watu, alafu mimi mtu mzima, umeelewa? Lakini all in all niseme asante kwa TBC Online, kwa maana hii sio interview ya kwanza nafanya na wewe, inaweza ikawa ya tatu, ya nne.
Kibao tu tatu.
Sina cha kukuahidi kwa maana niko chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu huwainua wale ambao wamekubali kuwa dhalili na wanyonge na wakakiri kwa kinywa. Mungu siku zote huwainua na kuwapa nafasi nyingine.
Kwa hivi ambavyo tunajipanga, unajipanga Chilla mwaka 2021 bila shaka utakuwa na neema na kurudi kwenye ile PK na kazi, ufanyaji kazi pasipo na stress aina yoyote.
Tuombe Mungu kwa sababu I've been relevant na kuna maisha baada ya mziki, baada ya haya mahojiano. Kwa hiyo kama naweza kutabasamu na kufurahi, najua Mungu anasimama sehemu nzuri. Tukutane Tabora tarehe 24 Inferno Club, tukutane Kahama African Lounge. The tour is still going on. Ni tour ya kichief. Love and respect.
Bana, hiyo imeisha hiyo. Chilla amejiandaa kinoma noma. Kwa hiyo Tabora mkae mkao wa kula.
Coming up with the live band, hatufanyi CD. Tuombe Mungu iwe hivyo kwa sababu mwisho wa mwaka wapigaji hawa nao wanachukua dili nyingi. Lakini ni kwa sababu ya burudani nzuri.
Bana, pamoja bro.
Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.